Salamu.
Janelo.
Sina shida na wewe, nina shida na mumeo.
Mume wangu kaenda chooni.
Nenda kaniitie.
Naona wivu umeshaanza, tunaanza kufuatana fuatana chooni. Mke wangu.
Sio hivyo mume wangu.
Ila
Sema Matata amefika.
Matata.
Shoga yangu ulikuwa mtoni?
Ndio, nilikuwa mtoni.
Ngoja nikutoe. Salamu.
Janelo. Matata amefika.
Matata. Ndio, pokole. Kafuata nini asubuhi kama hii?
Mimi sijui, twende ukamsikilize.
Karibu mzee Matata.
Sina haja na karibu yako, ila tu nimekuja kukupa onyo.
Onyo?
Niambie shoga yangu.
Poa, za kwako? Hey!
Hivi unajifanya hujui? Haujui? Nimekwambia usililime lile shamba, ila bado tu unaendelea kulilima.
Nisikilize mzee Matata, kama wewe unajifanya gwiji la magwiji, mimi ni bwiji. Hapo medunda mwamba, Mpwapula, Sumbawanga kote wananijua. Uwezi nifanya lolote, shamba nalima na cha kunifanya huna.
Ngea, nimekuja kukupa onyo la mwisho. Nikikuona tena shambani, ndugu yangu, nitakuangamiza. Nitakuangamiza.
Ah. Mzee Matata, nilikuwa nakusikiliza tu. Ukimya wangu haimaanishi kwamba nakuogopa.
Mke wangu yule anajifanya gwiji, ila mimi ni gwiji la magwiji, anijui tu.
Mume wangu, usiende tena shamba, mwachie tu lile shamba. Mzee wenyewe yule ni mbaya, atakuangamiza.
Acha uoga mke wangu. Hivi unadhani kuniua mimi ni jambo rahisi?
Hapana mme wangu, usiende. Hivi unajua mimi nakupenda sana. Halafu isitoshe mimi ni mjamzito, mimba ina mwezi mmoja tu. Vipi kama akikuangamiza?
Nasema hivi, hatoweza kunifanya chochote. Tutaishi salama salimini. Na leo jioni naenda shamba.
Kwani nyie kina nani? Nauliza tena, kwani nyie kina nani?
Asante sana vijana wangu, asante sana.
Kumbe baba unawajua?
Ndiyo, hawa ni vijana wangu. Vijana wangu, asante kwa ujio wenu. Mnaweza mkaenda. Sasa wewe malkia wangu, nilokutafuta kwa karanga, hivi ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa shoga yangu baba. Hivi wale ni akina nani baba?
Wale ni walinzi wako.